Efeso sura 2 mstari wa 19. Waefeso 2:19.
Waefeso 2:19.
Na
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Asema basi tangu sasa ninyi si wageni wala sio wapitaji. Asema bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Tangu sasa, asema tangu sasa ninyi sio wageni wala ninyi si wapitaji, ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Anaposema basi tangu sasa, inamaanisha hapo mwanzo haikuwa hivyo. Tuko pamoja? Anaposema tangu sasa, inamaanisha hapo mwanzo haikuwa hivyo. Anaposema basi tangu sasa ninyi sio wageni wala sio wapitaji, pamoja na watakatifu, ninyi ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Ina maana hapo awali, kabla ya hapo haikuwa hivyo. Pamoja na watakatifu, atakuwa watu wa nyumbani mwake nani? Mungu. Kwa anaposema tangu sasa, manake anatenga nini? Nyakati za maisha yetu. Kumbuka hapa Paulo alikuwa anazungumza na kanisa, alikuwa anazungumza na wapagani, alikuwa anazungumza na kanisa. Anawaambia nyinyi kanisa sio wageni, wala tangu sasa sio wapitaji, bali kuanzia sasa ninyi ni wenyeji. Ninyi mko pamoja na watakatifu, ninyi ni watu wa nyumbani mwake nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema ninyi sio wageni, ninyi sio wapitaji, ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Alafu anasemaje mstari unaofuata? Mama changamka.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Anasema ninyi mmejengwa juu ya msingi wa mitume, mmejengwa juu ya msingi wa manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
na Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Maanake anasema kile walichosema manabii kwa habari yenu, kile walichosema mitume kwa habari yenu, ambacho kilikuwa juu ya msingi ambaye ni Kristo, ndicho kimefanya ninyi msio wageni, msio wapitaji, mwe wenyeji pamoja na watakatifu, mwe watu wa nyumbani mwake nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Luka anasema katika Matendo ya Mitume kwamba huyo Yesu manabii wote wamshuhudia kwa atapata ondoleo la nini? La dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake manabii wote walimshuhudia nani? Kristo. Wakawa wanatueleza habari zetu zitakavyokuwa baada ya nani? Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba huyo Kristo akiisha kuja, habari zenu nyinyi mtakaoitwa wake Kristo, habari zenu nyinyi mtakaoitwa Kristo zitakuwaje? Kwa anaposema tangu sasa nyinyi sio wageni wala sio wapitaji, ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Maana hapo mwanzo hatukuwa watu wa nyumbani mwake Mungu, lakini tunapoingia katika Kristo tunakuwa watu wa nyumbani mwake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako ni mtu wa nyumbani mwake Mungu.
Wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu. Mungu ni baba yako. Mwambie Mungu ni baba yako. Kuna mtu mmoja nikamuuliza siku moja, na ndio maana anasema tangu sasa msijihesabu kama watu wa dunia hii. Tangu sasa msijitambue kwa hadhi ya watu wa dunia hii. Tangu sasa msijitambue kwa hatima ya watu wa dunia hii. Tangu sasa msijihesabu kwa taabu za watu wa dunia hii. Tangu sasa msiseme ni fitina kwa mambo yote ambayo watu wa dunia watasema kwamba ni fitina. Tangu sasa msihofu kwa hofu za watu wa dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu nyie sio watu wa dunia hii. Ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Nyinyi ni watu wa nyumbani mwake nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima unapoingia katika Kristo ujue kabisa kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Hata kama sura yako ni ile ile, hata kama kazi yako ni ile ile, hata kama marafiki zako ni wale wale, hata kama baba yako wa mwili ni yule yule, mama yako wa mwili ni yule yule, ndugu zako ni wale wale, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu. Haki zako kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti na hao watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Hali yako kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti na watu wa wengine. Mungu anakutazama kwa jinsi tofauti, anakutambua kwa jinsi tofauti, na hata shetani anakutazama kwa jinsi tofauti. Atakachofanya shetani, atatest ufahamu wako kwamba huyu mtu kweli anaona. Pima macho wakati niko form 3. Nilivyoenda hospitali, yule daktari alikuwa mzungu, akawa amefanyia hivi. Ndicho anachofanya shetani. Akishajua mtu ameingia katika Kristo, anaanza. Ukijichanganya umekwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anataka kuhesabu mtu wa dunia hii. Anataka ujitambue kwamba wewe ni mtu wa dunia hii. Lakini msalaba umeleta maajabu kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio msalaba ambao umetufanya sisi kuanzia hapo tunapoingia katika Kristo tusitambulike tena kwa watu wa dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Japokuwa wengi mnajitambua kwamba ni watu wa dunia hii, na ndio maana mnataka kusolve matatizo yenu kama watu wa dunia hii. Mwambie jirani, mimi sio mtu wa dunia hii. Mama, soma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Wafilipi 3:20.
Wafilipi 3:20.
Na
Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi
kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Asante, ishi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa maana sisi wenyeji wetu huko
mbinguni. Mbinguni.
Sisi kina nani? Kwa maana mimi wenyeji wangu huko mbinguni.
Mbinguni.
Sijui wewe. Ngoja nikwambie, Mungu anaposema nasi kwa Roho wake Mtakatifu kwa habari ya Kristo, anazungumza kwa habari ya maisha yetu. Kwa kumjua Kristo ni kujijua wewe. Anasema kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 18. Uone maajabu ya msalaba.
Injili ya Yohana 15:18.
Na kuendelea mpaka 19.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia,
Anasema iwapo ulimwengu ukiwachukia,
mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
mjue kabisa kwamba huo ulimwengu umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Anasema ulimwengu unapowachukia, ulimwengu unapowachukia, ulimwengu ni watu, ulimwengu ni vitu, ulimwengu ni mazingira. Unanielewa? Ambavyo vyote Zinatenda kazi kwa shinikizo la adui. Kwani mtasema vinatendaje kazi kwa shinikizo la adui? Ngoja nikwambie, kabla ya dhambi hakukuwa na malaria. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo aliyeleta dhambi ndo aliyeleta nini? Aliyeleta dhambi ndo aliyeleta mbwa aingie utumwani awe adui. Uongo kweli? Kabla ya hapo simba walikuwa wali watu. Kabla ya hapo simba walikuwa wali watu. Dhambi ndio imeleta simba kula watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo, kama simba wangekuwa wanakula watu, wangemla Adamu kwanza. Kama nyoka wangekuwa wanaua watu, wangemuua Adamu kwanza. Kama mamba wangekuwa wanakula watu, wangemla Adamu kwanza. Kwa sababu Adamu aliitwa, huyu ataitwa nani? Akasema we simba, we simba, we simba, we simba. We nyau, we nyau, we nyau. Wewe utaitwa kobra, wewe utaitwa kifutu. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu ambia tena wanatii, anasema wewe utaitwa ngedere. Hakuna aliyenyosha makucha wala kinywa kumdhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatima yao ilikuwa ndani ya nani? Ya Adamu. Hatima yao ilikuwa ndani ya Adamu. Kwa hiyo walimtii Adamu, walimsikiliza Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema ulimwengu ukiwachukia, mwajua kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi. Maana yake nini? Ulimwengu unapokuchukia wewe, unatenda kazi kwa uadui kutokana na mkuu wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama mkuu wa ulimwengu ni adui, hakuna jinsi ambavyo ulimwengu unaweza kukuunga mkono. Na ndio maana huwezi kuutaja ulimwengu bila kutaja watu ambao wanatumikishwa na ulimwengu. Sisi kama tunaelewana. Na ndio maana ukichukia hata baba yako kama hana Yesu, ukiokoka hata kama baba yako hana Yesu anakuchukia. Anakuambia shomodo, toka. Hakuondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani ni kwa sababu wewe umeingia mahali ambapo watu walioko hapo ulimwengu unawachukia. Kwani kwa sababu wewe umemkubali Kristo, wakati ulimwengu ambao wewe ulikuwa ndani yake na sasa unaishi ndani yake, umemchukia Kristo kabla wewe kumchukia. Anasema kama ninyi mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Sasa ulimwengu ukiwachukia, mjue kabisa kwamba umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama ninyi mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu,
Kwa kuwa ninyi sio ulimwengu, mwambie jirani, kwa kuwa wewe sio ulimwengu
kwa kuwa wewe si wa ulimwengu,
na kwa kuwa mimi sio ulimwengu.
na kwa kuwa mimi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu,
Bali Kristo ametuchagua. Hiyo ni kauli ya Yesu Kristo mwenyewe. Anasema ninyi sio ulimwengu, bali mimi nimewachagua katika ulimwengu.
katika ulimwengu. Ulimwengu.
Maana nimewachagua kutoka katika ulimwengu. Mlikuwa ulimwengu, lakini mimi nikatoka nikaanza kupiki. Wewe, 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 njooni kwangu. Maana nini? Ametutenga na nini? Na ulimwengu. Ametutoa kwenye ulimwengu.
Amen.
Kwa hiyo hatutaki kujihesabu tena kwamba ni watu wa ulimwengu. Kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi sio ulimwengu,
Kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
ulimwengu huwachukia. Kwa sababu ninyi sio ulimwengu, ulimwengu unawachukia. Na ndio maana watu waliokuwa wanakupenda kabla hujaokoka, ukiokoka wanaanza kukuchukia bila sababu. Wanaanza kukuchukia bila sababu. Hujawatukana. Ulikuwa na tabia mbaya. Sasa umeamua kuokoka. Ulikuwa mlevi, ulikuwa uvai vizuri, ulikuwa mchafu, Ulikuwa mzinzi, ulikuwa mwizi, wazazi wanaona poa tu. Lakini kile kitendo cha kusema mimi naokoka, nampokea Yesu, naacha wizi, naacha uzinzi, naacha umalaya, naacha matukano, wazazi wanasema unawezaje kuokoka? Haiwezekani. Ukiokoka sio mtoto wetu. Kwani mtu mmoja akaniambia, yeye alikuwa Muislamu, alipookoka babake akaja juu. Kwa hiyo akaenda kwenye albamu yake akachukua picha zake alizopiga na wanawake malaya, akachukua zile alizokuwa anakunywa pombe, akachukua nini, akampelekea baba yake, akamwambia baba, nimekuletea albamu yangu uiangalie. Baba yake akaangalia, akaangalia mpaka mwisho, akamwambia baba, wakati mimi nikiwa huyu unayemtaka niwe, ndio yalikuwa maisha yangu, lakini katika hayo yote unayoona, baada ya kumpokea Yesu sifanyi hata moja. Sasa wewe unaponitaka nirudi huko, uchague niishi maisha hayo au niishi maisha yanayoishi sasa. Akamwambia mwanangu, mtu asikuulize habari za Yesu, wewe endelea na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia endelea, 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 endelea. Huyo japokuwa kuwa Mkristo, lakini Mungu alimpa nini? Hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio mfumo wa maisha. Unapoingia katika Kristo lazima ulimwengu kuchukie. Sasa ukikuchukia ulimwengu, usije ukaona kama wewe umetengwa, ujue kwamba hata Bwana wako Yesu Kristo alichukiwa. Na hata sasa huyo Bwana wako Yesu Kristo anachukiwa. Kama angekuwa hachukiwi, watu wangemkubali. Bwana Yesu apewe sifa. Kama angekuwa hachukiwi, watu wangehamasishana twende kwa nani? Kwa Kristo. Lakini iweje sasa mtu akiwa ndani ya Kristo anaanza kuchukiwa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi sio ulimwengu, bali Kristo kwa kazi yake ya msalaba alituchagua akatutoa kwenye ulimwengu ili tusihesabiwe pamoja na ulimwengu. Na kama ametuchagua akatutoa kwenye ulimwengu, maana yake akatutenga na ulimwengu. Kumbuka kwa damu ya mwanapasaka wa kondoo waliyemchinja wana wa Israeli kule Misri, Mungu alisema, alimwambia Musa, nanyi mtajua jinsi Mungu anavyowatenga wa Misri na wana wa Israeli. Anasema kwa hiyo mwanakondoo wa Pasaka, kwa hiyo damu ya Pasaka mtaona jinsi Mungu anavyowatenga. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimesema kwamba anasema tangu sasa, Waefeso 2:19, tangu sasa nyinyi si wageni wala si wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu. Nikasema hapa nazungumzia kwa habari ya kutenga nyakati. Sasa kama Mungu anatenga nyakati, si napo tunaomtumikia Mungu, tunaomfuata Kristo, lazima sisi tutembee kwenye nyakati ambazo Mungu ameziamuru kwa majira yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili pale, Mungu anampa Musa maelekezo. Mama soma Kutoka 12. Naona kama unachelewa. Kutoka 12. Anza mstari wa kwanza.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri,
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri.
akawaambia, kuwa ni mwezi wa kwanza wa miaka kwenu.
Nakufuata unasinzia kaka. Hapa na ibadani, kaa vizuri. Usikae kama uko hotelini. Tuko ibadani. Mama rudia.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri,
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia,
akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
sikia, anamwambia mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza, atakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mwezi utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Ina maana wale watu walikuwa hawaishi kwenye mwezi, si walikuwa na majira yenye miezi, yenye miaka, yenye siku, yenye wiki. Sasa anasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, maana yake mfute mwanze moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anasema basi tangu sasa ninyi sio wageni wala sio wapitaji. Maana hapo mwanzo haikuwa hivyo. Na ndio maana kwa damu ya mwanakondoo mboga waliyemchinja wana wa Israeli wakamla, Mungu alitenga majira.
Bwana Yesu apewe sifa. Alitenga majira, na kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo, ambaye leo tunamuita Bwana wetu na mfalme wetu, kwa damu yake ametenga majira, na majira yote yanashikamana katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anasema, lakini yeye mara moja tu, mara moja tu katika utimilifu wa nyakati, mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa aitazitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mara moja tu katika utimilifu wa nyakati, manake nyakati zote zinatimilika katika yeye. Kabla yake yeye ndo alikuwa anadhibiti nyakati, na baada yake yeye ndo anadhibiti nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya kuja kwake atakuwa wa kwake, lakini alitaka tu wa kwake tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maanake ukisoma Ufunuo sura ya 13 ule mstari wa 8 inamtaja Yesu Kristo kwamba ni mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu Yesu Kristo alishachinjwa, alishatolewa. Kwa hiyo ilikuwa ndani ya fikra za Mungu na ndani ya mpango wa Mungu tangu anaomba kwamba baada ya mwanadamu kupotea tutakombolewa kwa kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ndiyo maajabu ya msalaba, kwamba msalaba ulitutambua mimi na wewe, msalaba ulitujua mimi na wewe, msalaba ulituthamini mimi na wewe, msalaba ulituheshimisha mimi na wewe, hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tulikuwa ndani ya Kristo tangu hapo. Mpango wake kwetu ulikuwa kamili tangu hapo. Mwambie jirani yako, hauko hapa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama kwa damu ya mwanakondoo wa Pasaka Yesu Kristo, nyakati kwetu zimebadilishwa, zimetengwa, tukaanza kuhesabu moja. Ndio maana nasema tangu sasa, na kama nasema tangu sasa, hatutaki kujitambua kwa jana. Unanielewa? Mambo yaliyokuwa yanakusibu jana sio ya kwako leo. Unanielewa? Mambo yote ambayo yalikuwa yanakutambisha kabla Yesu Kristo hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo utakuyapa nafasi kwenye maisha yako. Sasa, tangu sasa, ninyi sio wageni, nyinyi sio wapitaji, ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima tuende na ufahamu wa watu wa nyumbani mwake Mungu. Lazima tuzungumze kama watu wa nyumbani mwake Mungu. Tunaposhughulikia mambo yetu, lazima tuyashughulikie kwa kuwa sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu, kwa ufahamu wa watu wa nyumbani mwake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Kwa hiyo baada ya yeye kutuchagua, akatutoa katika ulimwengu, akatufanya kuwa watu wa nyumbani mwake. Haleluya. Akatufanya kuwa watu wa nyumbani mwake, watu wanaokula nyumbani mwake, watu wanaokunywa nyumbani mwake, watu wanaovaa nyumbani mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nikwambie, ufahamu huo unakutosha kutokulala njaa. Huo ufahamu tu unakutosha kutokulala njaa, kwamba tangu sasa mimi sio mgeni wala sio mhitaji, ni mtu wa nyumbani mwake Mungu. Nyumbani kwa Mungu unakosa chakula, wakati fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, wakati vitu vyote alivyoviumba ni mali yake. Hello. Ngoja nikwambie, tabu nyingine tunapitia si kwa sababu Mungu ameruhusu. Unanielewa? Tabu nyingine watu wanaoitwa Wakristo wanapitia kwa sababu ya ujinga. Kwa sababu ya ujinga. Na ndio maana Mungu akasema ujinga ni dhambi. Mungu amesema ujinga ni dhambi. Na ndio maana kuhani mkuu alipoingia katika patakatifu alitoa sadaka yake mwenyewe kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Alafu akatoa sadaka kwa ajili ya wale watu, kwa ajili ya dhambi gani? Dhambi za kutokujua kwa wale watu. Alitoa sadaka kwa ajili ya ujinga wa wale watu. Maana kosa lilikuwa ni kutokujua, kwa sababu kama wangejua wangefanya ilivyopaswa kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu ya ujinga wao wakataabika kutolewa sadaka za makondoo na mambuzi kwa sababu ya ujinga. Shika kichwa chako, sema ujinga kwa jina la Yesu Kristo hauna nafasi juu yako. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina. Fukuza ujinga, fukuza ujinga.
Nikwambie, kutokujua ni tatizo. Kutokujua ni tatizo. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma Warumi sura 10 mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema nawashuhudia, anasema maombi yangu na dua yangu muombayo Mungu ni kwa ajili ya watu waokolewe. Anasema watu hao naomba wafanyeje? Waokolewe. Kwa nini anasema waokolewe? Anasema nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa sababu wamekosa maarifa, juhudi zao kwa Mungu hazijawasaidia kuokolewa. Umenielewa? Anasema wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini haki ya Mungu. Maana yake ni kwamba watu wote wanatakiwa kujitisha chini ya haki ya Mungu. Hawatakiwi kutafuta haki yao wenyewe. Wewe utatafuta haki yako mwenyewe utaipata wapi? Anasema nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Na ndio maana naomba na kufanya dua ili waokolewe. Sasa hao watu hawawezi kuokolewa mpaka wapate nini? Maarifa. Maarifa gani? Maarifa ya kujitiisha chini ya haki ya Mungu. Na anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila mtu aaminiye ahesabiwe haki. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kututenga na ulimwengu, yeye anasema nimewatenga na ulimwengu, nimewatoa kwenye ulimwengu, nimewachagua kutoka katika ulimwengu. Kwa nini sisi kujitambua katika ulimwengu? Kwa nini sisi kujitambua katika ulimwengu? Wakati anamwomba Baba katika Injili ya Yohana sura 17, anasema hawa si wa ulimwengu kama mimi si wa ulimwengu, lakini siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali waokoe na yule mwovu. Anasema hao wako ulimwenguni, mimi siko ulimwengu, na wacha ulimwengu, lakini hao wako ulimwenguni, japokuwa sio ulimwengu, wako ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima ujue kwamba uko ulimwenguni, lakini wewe sio ulimwengu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa ukijua kwamba wewe ni wa ulimwengu lakini hauko ulimwenguni, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Wapi? Haya. Mama, tusomee Ufunuo 12. Ufunuo 12. Anza 7.
Ufunuo 12:7.
Na
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Bwana Yesu apewe sifa. Mikaeli alikuwa na nani? Alikuwa na malaika zake. Na yule joka alikuwa na malaika zake. Vita ilipiganwa wapi? Vita ilipiganwa wapi?
Mbinguni. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Bwana Yesu apewe sifa. Kilichomponza Ibilisi na malaika zake, ama kilichomponza yule joka na malaika zake, ni pale alipoanzisha hujuma juu ya Mungu, alipoingiza Interahamwe katika ufalme wa Mungu. Waasi, akaamua kutengeneza jeshi la uasi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoamua kuhujumu ibada kwa Mungu aliye hai, akitaka aabudiwe naye, kwa akahamasisha wenzake ili baada ya kumwabudu Mungu wamwabudu yeye kiumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ilikuwa mbinguni. Hiyo ilikuwa mbinguni. Lakini baada ya ile vita, yule joka na malaika zake wafanyaje? Hawakushinda. Tuendelee mama.
Hawako.
Hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Wala mahali pao kule mbinguni, yani huyo joka na malaika zake, mahali pao kule mbinguni hapakufanyaje?
Hapakuonekana tena.
Hapakuonekana.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa
Yule joka akatupwa, tena joka mkubwa,
nyoka wa zamani
nyoka wa zamani mzee,
aitwaye Ibilisi na Shetani,
aitwaye Ibilisi na Shetani,
audanganyaye ulimwengu wote,
audanganyaye ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba uwe makini. Yule joka kazi yake ni nini? Kazi yake ni joka? Tumeambiwa kudanganya ulimwengu wote. Narudia tena, kazi ya yule joka aliyetupwa chini na malaika zake ilikuwa ni nini?
Kudanganya ulimwengu
Kudanganya ulimwengu wote, si ndio? Wewe ni wa wapi?
wa mbinguni.
Wewe ni wa
Mbinguni.
Wewe ni wa mbinguni. Kazi ya yule joka na malaika zake ni kudanganya ulimwengu. Lazima unoti, sisi tumo ulimwenguni, lakini sio ulimwengu. Joka yuko humu ulimwenguni kuwadanganya wanaokaa ulimwenguni. Anaudanganya ulimwengu. Sasa anaposema anaudanganya ulimwengu ni tofauti na kusema wanaokaa ulimwenguni. Unaelewa? Anaposema anaudanganya ulimwengu, maana anadanganya wale watu wa ulimwengu huu. Anawadanganya watu wa ulimwengu huu. Wewe sio ulimwengu huu. Kwa hiyo ukiwa makini, adaa, uongo, hila zake haziwezi kukunasa.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Lakini ndio hapo ambapo inatakiwa nini? Maarifa. Yeye kazi yake ni kudanganya ulimwengu. Wewe sio ulimwengu. Kwa hiyo lazima kuwe na tofauti ya namna ya kufikiri kati ya watu wa ulimwengu na watu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukifikiri kama watu wa ulimwengu, tujue tutadanganyika kama watu wa ulimwengu. Kwa sababu yuko anayeudanganya ulimwengu na ana kibali cha kudanganya ulimwengu na ana uwezo wa kudanganya ulimwengu, lakini hana uwezo wa kuwadanganya watu wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka ulimwengu huu, ukitaka usihesabiwe pamoja na ulimwengu, wewe ukitaka misiba na mateso na uadui unaowakuta watu wa ulimwengu kwa sababu ya hila za ibilisi yasikupate, lazima ukubali maarifa ya Mungu. Tangu sasa ninyi si wageni wala si wapitaji, ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Na ndio maana unapookoka unakuwa ni mtoto mchanga uliozaliwa sasa. Unahitaji maziwa ya akili yasiyogoshiwa, maziwa yasiyotiwa maji, maziwa ambayo hayajadailutiwa. Sio chai ya maziwa. Chai ya maziwa imegoshiwa, maziwa yamegoshiwa. Kwa hiyo unahitaji maziwa ya akili, maziwa ya akili. Akili yako inahitaji chakula ili uweze kupata maarifa yatakayoweza kutembeza kama watu wa nyumbani kwake Mungu wanavyotembea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wake. Mwenendo wa mtu unategemea ufahamu wake, na ufahamu ukibadilika, mwenendo wa mtu unabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi hatukuitwa kutembea kwa ufahamu wa dunia hii, tumeitwa kutembea katika ufahamu wa watu wa mbinguni, watu ambao wamehesabiwa haki wakafanywa raia wa mbinguni pasipo matendo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wanaoitegemea neema kuwafanikisha katika mambo yao yote. Hao ni watu ambao walipo dhaifu ndipo walipo na nguvu, kwa sababu Yesu Kristo amekuwa nguvu zao. Haleluya, haleluya. Ni watu wasioweza kushindwa, ni watu wasioweza kurudishwa nyuma katika vita yoyote. Ni mashujaa ambao msalaba umewatukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi ya adui, kazi ya yule joka ilikuwa ni kuvuruga ibada kwa Mungu aliye hai.
Ni kuzuia ibada, ilikuwa ni kuvuruga ibada. Upepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo ubadili uelekeo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu. Ilikuwa ni kuvuruga ibada. Mungu asiabudiwe kama alivyopaswa kuabudiwa. Akatupa yule joka na malaika zake. Lakini leo baada ya Kristo anaposema tangu sasa, nyakati zimefanyaje? Zimebadilika. Kwa hiyo sisi tuko katika nyakati za tangu sasa katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo anasema mimi nimekuja ili kugeuza nyakati. Msimwabudu Mungu kule Yerusalemu wala katika mlima, bali mwabudu wapi? Katika roho na kweli. Anasema maana Mungu ni roho, na hao wanaomwabudu imewalazimu, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kama Mungu anaabudiwa katika roho na kweli, haabudiwi kule mbinguni. Si unanielewa? Haabudiwi kule mbinguni ambapo Ibilisi na malaika zake walitupwa chini, waliondolewa. Anaabudiwa wapi? Anaabudiwa wapi? Rohoni. Anaabudiwa ndani yako leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba, Yesu Kristo alikuja kuondoa wale wote, Ibilisi ama joka na malaika zake waliokuwa wakizuia wewe usiweze kumwabudu Mungu katika roho. Ndio maana Kristo kwa kazi ya msalaba ameshughulika na nguvu za giza. Mzimu ameshughulika naye, uchawi, uganga, uwanga ameshughulika nayo, lakini ameshughulika na maskini, ameshughulika na magonjwa, maradhi, madhaifu, ameshughulika na mafarakano, ili huyu mtu aweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hakuna mtu mwenye njaa anaweza kumwabudu Mungu vizuri. Nani elewa? Hakuna. Na ndio maana Mungu akawaambia wana wa Israeli kwamba akiwepo mtu maskini miongoni mwa watu wangu Israeli, akiwepo mtu maskini miongoni mwa watu wangu Israeli. Ufunuo
Nikasikia sauti kuu mbinguni
anasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu, wokovu na nguvu
sasa kumekuwa wokovu. Sikia, sasa kumekuwa wokovu moja, Kumekuwa na nguvu,
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
Kumekuwa na ufalme wa Mungu wetu,
na mamlaka ya Kristo wake.
Kumekuwa na mamlaka ya Kristo wake,
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu
Kwa maana mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini.
chini.
Hii sauti imetoka wapi? Imetoka wapi? Imetoka wapi? Mbinguni. Wanazungumza kwa habari ya ndugu zao walioko duniani, ambao sio ulimwengu, ni wa mbinguni, lakini wako ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, wanasemaje?
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Kwamba huyo anayewashtaki ndugu zetu mchana usiku, dori dori, ametupwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni kumbe nako ni michezo ya kitoto, Dori dori ametupwa chini, mshtaki wa ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni wanacheza, wanafurahi, ni wenyeji pamoja na watakatifu. Watakatifu wenzangu kule wanafurahi, wanashangilia kwa sababu ametupwa chini aliyekuwa mshtaki wa ndugu zao ambao ni sisi. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema dori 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 salama, dori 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 salama. Woo! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mbinguni michezo hiyo iko, wanafurahi kwa sababu adui yetu ametupwa nje ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye aliyetuzuia kumwabudu Mungu. Huyu ndiye aliyetuhofisha akasema, oh, mkienda kanisani huku wenzenu watauza sana, msiende, fungueni duka, msiende. Hey, ametupwa nje kwa jina la Yesu Kabisa. Fahari yako imeondolewa, imekuwa kitu hovyo, imekuwa kitu cha aibu, kitu cha kustaajabisha. Nimewekwa huru kwa kazi ya msalaba. Nani anajua maajabu? Nani anajua maajabu ya msalaba wa Kristo? Amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mikaeli na malaika zake walichomfanyia Ibilisi na malaika zake ni kuwashusha, kuwatoa mbinguni, kwa sababu walikuwa wanavuruga ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanavuruga ibada mbinguni, wakachafua hewa, wakaleta migomo, wakaleta upinzani, wakashushwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini majira na nyakati zilipofika, Mungu akasema, nimekusudia tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu ili niabudiwe katika roho na kweli, niabudiwe katika roho ya mwanadamu. Nimemchagua mwanadamu kuwa makao yangu, nimechagua mwanadamu kuwa nyumba yangu, nimechagua mwanadamu kuwa mahali pangu pa kustarehe. Kwa sababu hiyo sitamwacha Ibilisi awazuie, sitamwacha Ibilisi awahofishe, sitamwacha Ibilisi awatishe, waache kuniabudu ama niabudu katika hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kazi ya msalaba ndipo alipotuweka huru. Haleluya, haleluya. Mama, tunarudi hapo. Hebu twende Injili la Yohana. Yohana 12 mstari wa 31.
Yohana 12 mstari wa 31.
Na
Basi wale Wayahudi waliokuwako na Mariamu nyumbani,
wewe mama wewe, Yesu Yohana 12
ulimwengu huu ipo,
anasema sasa, hapo ni kabla Yesu kwenda msalabani. Unanielewa? Hayo maneno Yesu Kristo anazungumza kabla ya kwenda msalabani. Kabla Yesu hajaenda msalabani anazungumza maneno. Anasema sasa
hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
hukumu ya ulimwengu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Mstari wa 12 wa 32
Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwenyewe anasema sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Anasema sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Ibilisi ametupwa nje. Nje ya nini? Kwanza kwa kazi ya msalaba, Ibilisi ametupwa nje ya ulimwengu. Unaweza usinielewe. Nisikilize kwa makini. Sisi sio wa dunia hii. Sisi sio wa ulimwengu huu. Sisi ni wenyeji wa mbinguni, lakini tunaishi kwenye ulimwengu. Unifuatilie. Sisi sio wa dunia hii. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni, ni pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, lakini tunaishi kwenye ulimwengu huu. Lakini Kristo anasema sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Kama yeye ni mkuu wa ulimwengu, kwa nini atupwe? Anatupwa nje ya nini? Ametupwa nje ya ulimwengu. Ametupwa nje ya ulimwengu. Unielewe vizuri. Mkuu wa ulimwengu ametupwa nje ya ulimwengu. Kwa nini ametupwa nje ya ulimwengu? Kwa sababu watu wa Mungu walionunuliwa kwa damu ya msalaba wako ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ili waweze kukaa salama kwenye ulimwengu, lazima mkuu wa ulimwengu atupwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima atolewe kwenye maisha, kwenye ulimwengu wao. Haleluya. Ngoja nikwambie, tunaishi kwenye ulimwengu, lakini kila mtu ana eneo lake. Unanielewa? Japokuwa tunaishi mitaa tofauti, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio mitaa tofauti. Unanielewa? Wakati njaa inaingia Misri, Wamisri wote wakaenda kwa Farao kutaka chakula. Farao akawaambia, nendeni kwa Yusufu, atakachowaambia ndicho mfanye. Lakini walikuwa na njaa, wakatoa pesa zikaisha, wakatoa mifugo, Wakatoa mashamba yakaisha, wakajitoa wenyewe, wakajiuza wenyewe kwa watumwa wa Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni eneo moja tu, sema moja, sema moja, ni eneo moja tu la makuhani, eneo moja tu la makuhani ndilo halikuuzwa, na makuhani hawakuuzwa kwa sababu walikuwa wanapokea posho yao kutoka katika meza ya mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakula, tunakunywa, tunavaa kutoka kwa mfalme. Riziki yetu inatoka kwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo. Sababu hiyo, pamoja na kwamba tuko katika ulimwengu ambao mkuu wake ni Ibilisi, sisi ambao tuko kwenye ulimwengu, kila eneo letu ambalo tupo, mkuu wa ulimwengu ametupwa nje. Bwana Yesu apewe sifa. Najua una mashamba kama watu wa ulimwengu walivyo na mashamba. Najua una kazi kama watu wa ulimwengu walivyo na kazi. Najua unasoma kama watu wa ulimwengu wanavyosoma. Najua kwamba una biashara kama watu wa ulimwengu walivyo na biashara. Lakini mkuu wa ulimwengu na nguvu zake na kazi zake na majeshi yake, malaika zake wametupwa nje ya maisha yako, ya kazi yako, ya biashara yako. Wametupwa nje kwa kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo usihesabu kushindwa kwao kama kushindwa kwako, kukwama kwao kama kukwama kwako. Hata kama wewe unaona mambo hayaendi, msalaba unakutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba, msalaba, sema msalaba, msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mambo magumu kiasi gani, haijalishi unavyofanya hesabu zako darasani, unaona mambo yanakwenda vizuri, lakini unafanya hesabu mambo hayaendi vizuri. Wenzako wanafanya hesabu, unaona unapata. Waambie subirini mtihani, waambie subirini mtihani, waambie. Wakikucheka sio we, usiseme sio, we sema mia. Unanielewa? Kwa sababu gani? Yesu aliuawa, uongo kweli? Alizikwa, uongo kweli? Na kaburini akawekwa, uongo kweli? Na jiwe likawekwa, uongo kweli? Na muhuri ukawekwa, uongo kweli? Na walinzi wakawekwa, uongo kweli? Na silaha nzito wakapewa, uongo kweli? Yaweza kuwa ni wewe wamekufanyia hivyo, lakini kama walivyoshindwa kumzuia Yesu asitoke kaburini, kwa sababu yeye Yesu kutoka kaburini ndio haki yako ya kupata hicho unachotaka kupata. Unachotakiwa kujua ni kwamba kwa sababu Yesu hayuko kaburini leo, ametukuzwa, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, ameshinda mauti, na walinzi walikuwepo, na mimi pia. Japokuwa mapepo wapo, mizimu wapo, majini wapo, wachawi wapo, waganga wapo, wasiotaka wapo, lakini tumetoka. Hicho ulichokuwa ukimwomba Mungu unacho kwa jina la Yesu. Haijalishi maadui wanasema nini. Hicho ambacho umeamua kuitumainia kazi ya msalaba, hicho ambacho umeamua kumwamini Kristo na kumtazama yeye, haijalishi uadui ni mkubwa kiasi gani, unapata na kuhakikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, wakati mwingine tunapitia magumu ili mfalme wetu apate kutukuzwa. Nataka nikwambie, hakuna siku ambayo sisi wa Kristo tutaishi bila kutumia imani yetu. Unanielewa? Kwa sababu leo ukipata 10,000, kesho unahitaji 20,000. Unatakiwa uipate kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipata milioni, kesho unahitaji 5. Unatakiwa uzipate kwa imani. Useme leo nimepata milioni, lakini nataka 50, niongezee kwa mtaji, ngoja nikakope. Mwite Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wanaona hivi anaweza, hivi hawezi. Usimwekee mtakatifu wa Israeli mipaka. Usimwekee mipaka. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema katika Ufunuo ile sura ya 12, anasema hivi. Anasema Ule mstari wa 10, tuanzie wa 10 wanasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa, sasa, tunarudi tena sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa kazi ya msalaba kumekuwa wokovu. Kumekuwa nini? Wokovu. Wokovu ni kwa mtu aliye taabuni. Unanielewa? Mtu aliye kwenye mateso. Mtu ambaye mahali alipo sio hatima yake, anatamani kutoka hapo. Sasa kumekuwa wokovu. Ndio kuna mambo magumu yanakuzingira. Yamkini una kesi, yamkini una madeni. Sasa kumekuwa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Jana ilikuwa ngumu. Jana ilikuwa ngumu. Lakini sasa katika Kristo kumekuwa wokovu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo damu ya mwana kondoo kumekuwa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo damu ya mwana kondoo kumekuwa wokovu katika kila eneo ulilokuwa ukiteswa, ulilokuwa ukionewa, ulilokuwa ukitaabika. Haya ndio maajabu ya msalaba. Sasa kumekuwa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi useme mimi nilikuwa naanguka kila siku humu. Sasa kumekuwa wokovu. Useme mimi kila nikiomba kazi sipati. Sasa kumekuwa wokovu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao. Sasa kwa damu ya mwana kondoo sasa kumekuwa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumekuwa wokovu. Anasema kumekuwa wokovu na nguvu. Na nguvu. Na nguvu. Chochote. Ngoja nikwambie, hii nguvu haitendi kazi ya kurusha ngumi tu. Unanielewa? Hii nguvu inatenda kazi ya kupata kazi, ya kufanya kazi vizuri, ya kutambulika kwamba wewe ni mtenda kazi mzuri, wa kutambulikana kwamba hakuna mwingine anaweza kufanya kwa ufanisi kama wewe. Hiyo ndio nguvu ambayo Bwana anasema. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni nguvu ya kustahili mbele za Mungu, kuomba chochote kwa jina lake wewe huwezi kupata. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni nguvu ya kumharibu ibilisi. Hii ni nguvu ya kumseta ibilisi. Hii ni nguvu ya kupita katika kila jaribu ya kasha torobo. Hii ni nguvu ambayo inakupenyeza kila mahali ambapo adui aliweka miiba. Wewe unapita, unayo nguvu, maana Kristo amekuwa nguvu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa kazi ya msalaba kumekuwa wokovu kwa watu ambao hawakuwa na nguvu, lakini kumekuwa nguvu kwa watu ambao walikuwa dhaifu. Barikiwe. Haya ndio maajabu ya msalaba wa Kristo. Msalaba wa Kristo ni tofauti na msalaba mingine. Unaelewa? Msalaba wa Kristo ni zaidi ya mti. Hey. Msalaba wa Kristo ni zaidi ya cross. Ile nini? Ile kujumlisha. Ni zaidi, ni zaidi. Oh, una maajabu roboko. Una maajabu. Huu msalaba umetutenda mambo ya kushangaza. Umetuleta katika utukufu ambao hakuna mwanadamu anaweza kuelewa mpaka aingie. Haleluya, haleluya. Kuna dada pale juzi alikuja, nikamuuliza, dada, hiyo miwani unaipenda? Akasema mimi siipendi. Uko tayari Bwana Yesu akuvue miwani? Eh. Haya, tukaomba. Leo namuuliza, rafiki yangu, mbona hujavaa miwani? Akasema Bwana Yesu ameniponya, ni msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba. Msalaba wa Kristo umenitenda maajabu. Umenitenda maajabu. Hey, hey, hey. Watu wasiomjua Yesu hawezi kujua maana ya msalaba. Mtu mwingine akwambia Mungu kanipa msalaba, siwezi kutembea. Mungu kanipa msalaba. Huyo sio Mungu aliyekupa msalaba, huo msalaba wa ibilisi huo. Huo msalaba wa ibilisi, na ndio uliompeleka Kristo msalabani. Akasema nilikuja kuwaponya wote walionewa na ibilisi, kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukasema haya maradhi msalaba wangu. Mungu hana misalaba ya staili hiyo. Mungu hana misalaba ya staili hiyo. Hiyo misalaba ndio Bwana aliyejaribu na ndio aliyotutuma kuijaribu. Tubebe msalaba mmoja wa utukufu. Mateso yanayotung'arisha hayo ndio mateso.
Sio mateso yanayotudidimiza, yatufanye tukauke tuonekane si kitu. No. Yaani kama ukiteseka uteseke kwa sababu unampenda Yesu. Unanielewa? Uteseke kwa sababu unampenda Yesu. Yesu sio maskini. Yesu sio maskini. Yesu sio mgonjwa. Amesema kama alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Yesu ni mgonjwa. Ana corona. Anaweza kuambukizwa. Yuko mbinguni, na mbinguni hakuna kinyonge kitakachofanyaje? Kitakachoingia. Unanielewa? Hakuna kinyonge kitakachoingia. Tuko pamoja? Na wewe ni raia wapi? Unyonge kwako unatoka wapi? Na umeingiaje mbinguni? Mnafanya kwamba mlinzi wa mbinguni amezembea. Halo. Sheria inasema mbinguni hakuna kinyonge kitakachoingia. Na wewe unasema wewe ni raia wa mbinguni ambaye ulimwengu kwako umetupwa nje na mkuu wa ulimwengu ametupwa nje. Paulo anasema kwake ulimwengu umesulubiwa. Kwa huo msalaba ulimwengu umefanyaje? Umesulubiwa. Na yeye amesulubiwa kwa huo ulimwengu. Maana yake ni kwamba hakuna uhusiano kati yake na ulimwengu. Msalaba ndio mpaka kwamba ulimwengu huko huko. Popote nilipo ulimwengu hauwezi kukaa. Unanielewa? Popote nilipo ulimwengu hauwezi kutenda kazi. Nguvu ya ulimwengu hauwezi kutenda kazi, maana ni nguvu ya mkuu wa ulimwengu, na mkuu wa ulimwengu ametupwa nje ya ulimwengu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inafanya kazi hata kama hiyo nyumba unayoishi unaishi na mtu wa ulimwengu. Unanielewa? Hata kama umepanga kwenye nyumba ya mtu wa ulimwengu, ukishaingia pale pale ambapo ni miliki yako, ulimwengu umetupwa nje na mkuu wa ulimwengu ametupwa nje. Wewe unaishi katika ulimwengu mwingine na mwenye nyumba anaishi katika ulimwengu mwingine, katika nyumba moja. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukajihesabu pamoja naye. Usije ukajihesabu pamoja naye. Oh, hii nyumba ina mbu wengi, ina mbu wengi. Hey, no, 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 no. No. Ah, mwenye nyumba ana corona, watoto wake wana corona. Hey, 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 hey. No. Hatutahofu kwa hofu zao. Bwana Yesu, ngoja nikwambie, hatuwezi kumhofu Mungu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, aliyemseta Ibilisi, aliyemharibu, akatoa kishujaa mkononi mwake, akatuambia enendeni ulimwengu mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, amini na kubatizwa ataokoka. Tumepewa Injili, uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila amini. Tumepewa utendaji wa Mungu, tumepewa nyavu ambayo tukitupa ulimwengu unaokolewa. Alafu tunaogopa korona. Watu waliobeba hatima ya watu wa ulimwengu, watu ambao wamepewa mataifa kuwa urithi wao, watu ambao wamepewa maisha ya dunia kuwa miliki yao, tunaogopa korona. Halo, halo, wewe si wa ulimwengu. Sema mimi si wa ulimwengu, mimi si wa ulimwengu, mimi si wa ulimwengu, wala sitajihesabu pamoja nao, sitajihesabu pamoja nao. Nimechaguliwa na Bwana wangu, nikatolewa katika ulimwengu. Wenyeji wangu ni mbinguni. Mungu ni baba yangu na Yesu Kristo ni Bwana wangu. Nimeketi mkono wa kuume kwenye ulimwengu wa roho pamoja na Kristo, mkono wa kuume wa Mungu Baba ndipo nilipo, na utendaji wangu unatoka katika kiti cha enzi cha Kristo, na mamlaka yangu inatoka katika kiti cha enzi cha Kristo. Kama vile wana wa mfalme wanavyokula mezani kwa mfalme, ndivyo hivyo ilivyo kwangu mimi, ninakula mezani kwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi aliyeziumba, aliyeumba nchi na dunia, ambaye fedha na dhahabu ni mali yake, ambayo milima yote imejaa wanyama waliofanywa kwa kazi ya mikono yake, ambaye hakuna mmea unaoweza kustawi bila uweza wake, ambaye hakuna samaki anaweza kuzaa bila amri yake. Na kwa sababu hiyo sitatingikiwa, sitapungukiwa, kwa sababu Mungu wangu ambaye ni baba yangu ni mmiliki wa vyote, ni mmiliki wa vyote, ni mmiliki wa vyote. Urithi wa Baba ni wa kwangu, mambo yote ya Baba ni ya kwangu.
Neno hili tumejifunza kwa Bwana Yesu Kristo, maana alisema yote aliyo nayo Baba ni ya kwangu. Ndio maana nilisema Roho Mtakatifu atatoa katika yale yangu na kuwapasha habari, kwa sababu yote alinayo Baba ni ya kwangu. Haleluya! Kwa ajili ya watoto wake. Unanielewa? Na kama Mungu ni baba yetu, ameweka urithi kwa ajili yetu watoto wake. Unanielewa? Anatamani mwanga, akusema mbona giza? Alisema na iwe nuru, na nuru ikafanyaje? Ikawa. Nikiona njaa nitasema chakula kiwepo, nacho kitakuja. Ngoja nikwambie, maneno ya watu wa ulimwengu hayawezi kuzaa. Maneno ya watu wa ulimwengu yakizaa, yanazaa mapoza. Lakini neno langu mimi ni neno la uzima. Unanielewa? Neno langu mimi ni neno la uzima. Kwani aliye ndani yangu, aliye neno, ndiye naye nena. Huyu ndiye ambaye pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa nataka chochote, naye aliyefanya yote ni kumruhusu afanye. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana akasema utakayembariki atabarikiwa. Atakaye kubariki atabarikiwa. Utakayembariki atabarikiwa. Hilo nyingine sitaki kusema. Nyingine sitaki kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikikubariki umebarikiwa. Unanielewa? Kwa nini? Namtoa yeye aliye baraka ndani yangu. Yeye ambaye pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Yeye ambaye vyote vilifanyika kwa huyo. Na uwezo kusema kwa ajili ya kazi yangu na ikawa baraka. Na uwezo kusema kwa wafanyakazi wangu na wakawa baraka. Na uwezo kusema kwa wanangu na wakawa baraka. Na uwezo ndio kusema kwa biashara yangu nayo ikawa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote nitakachobariki kimebarikiwa, maana yeye aliye baraka yuko ndani yangu. Mtenda yote yuko ndani yangu. Ni saa ya kumrelease, kumwachilia aweze kuleta matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Sema hayo ni maajabu ya msalaba. Hayo ni maajabu ya msalaba. Mtu mwenye Yesu anataabika, analia. Baba Mungu, naomba, naomba, naomba. Baba Mungu, naomba uondoe corona. Baba Mungu. Baba Mungu aje kuondoa corona. Amesema mama, soma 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 soma. Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 16.
Wa pili 6:16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Mimi ni hekalu la Mungu. Pana mapatano gani na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Hai.
Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Hai.
Sema mimi ni hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao
Kama Mungu mwenyewe alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yangu. Mungu akasema atakaa ndani yangu
na kati yao nitatembea,
na ndani yangu atatembea,
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
naye atakuwa Mungu wangu, nami nitakuwa mtu wake.
Amen.
Mama hajasikia hawa. Hebu sema tena.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Simama hapo. Ngoja nikwambie, wewe mtu uliye ndani ya Kristo, unaposhindwa kumuona Kristo na kile alichofanya kazi kwa kazi ya msalaba alichofanya kwa ajili yako, unaposhindwa kujitambua ukajitazama kwa jinsi ulimwengu unavyokutazama ama kwa jinsi watu wa ulimwengu wanavyojitazama, wanavyojihesabu na kujihukumu, ndani yako si Mungu tena aliyeko ndani, anakuwa ni nani? Sanamu. Anakuwa sanamu. Unakuwa una sanamu ndani yako, kwamba umeacha uhalisia wako, unajitazama kwa jinsi tofauti ambavyo sivyo. Kumbe tunarudi pale na washuhudia kwamba wanajudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wakiwa hawajui haki ya Mungu, na huku wakitaka kuidhinisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Leo Kwenye nyumba ya Mungu. Mle jirani unaruhusu sanamu kwenye nyumba ya Mungu? Sijui kama mnanipata. Nasomeka. Unanisoma?
Kama Mungu alivyosema
Kama Mungu alivyosema.
ya kwamba Mungu
Aliyesema ni nani? Aliyesema ni nani? Aliyesema ni nani? Aliyeumba vyote. Aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ambaye ameumba mbingu na nchi na sisi pia, ndiye aliyefanyaje?
aliyesema nitakaa ndani yao,
Amesema kwamba nitakaa ndani yao. Atakaa wapi?
ndani yangu, ndani yangu, na kati yao nitatembea ndani yangu,
Atakaa wapi? Atatembea, anakaa ndani yao, anakaa ndani na kati yetu anatembea. Maana katikati yetu yupo. Yupo. Yupo.
nami nitakuwa Mungu wao,
Asema naye atakuwa Mungu wetu,
nao watakuwa watu wangu.
nasi tutakuwa watu wake. Kwa hiyo yuko ndani yangu, na ili aweze kufika mahali lazima mimi nifike. Unanielewa? Na ili aweze kufanya jambo lazima mimi nichukue hatua. Mimi nisipochukua hatua, yeye achukue hatua. Niliwahi kuambia mfano mmoja wa Kenneth Hagin. Kenneth Hagin alipata maono. Katika yale maono Bwana Yesu akamtokea, akawa anazungumza naye, akawa anampa ujumbe muhimu. Wakati wanaendelea kuzungumza, akaja pepo katikati yao. Walikuwa na umbali, akaja pepo katikati, akaanza kupiga kelele. Pepo anapiga kelele, anatimua vumbi. Sasa Kenneth akawa muoni Bwana tena. Unanielewa? Lakini pia akawa asikii ile sauti ya kile anachomueleza. Kenneth akakasirika, akasema hivi, huyu Bwana hajui kwamba huyu pepo anapiga kelele, alafu mimi simsikii. Amekasirika. Bwana yeye mwenyewe akaendelea kuongea. Pepo anapiga kelele, Kenneth anakasirika, asikii, analalamika. Sasa neema ikashuka kwake, akasema wewe pepo, kwa jina la Yesu Kristo, wacha kwa jina la Yesu Kristo. Pepo akaruka juu, akajibwaga chini, vumbi likaisha, akaanza kusikia. Sasa alipo vumbi lilipotulia, na Bwana akaacha kuongea, akamwangalia Kenneth, akamwambia, kama usingefanya kitu na mimi nisingeweza kufanya kitu. Kenneth akasema, mimi Bwana sijakuelewa hiyo sentence yako, naomba urudie. Akasema, kama wewe usingefanya kitu na mimi nisingeweza kufanya kitu. Akamwambia Bwana, umekosea. Mimi nilivyokuelewa ni hivi, kama nisingefanya kitu na wewe usingefanya kitu. Akasema sijasema hivyo. Sijasema kama usingefanya kitu na mimi nisingefanya kitu. Nimesema kama usingefanya kitu na mimi nisingeweza kufanya kitu. Usingeweza vipi na wewe Bwana? Akasema nisingeweza kwa sababu mamlaka ya duniani nimelipa kanisa. Mamlaka nimelipa kanisa. Kwa hiyo kama usingefanya kitu na mimi nisingefanya kitu. Kenneth akamwambia, Bwana, hiyo ni kimaandiko. Akasema ni kimaandiko. Si imesemwa kwamba neno haitakubalika isipokuwa kwa mashahidi wawili, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Unataka mstari? Akasema tena unipe katika Agano Jipya. Tena unipe. Unaona watu walivyojikuta. Sema tena unipe mstari katika Agano Jipya. Akasema soma Marko 15, no, Marko 16 kuanzia 15. Akasema nendeni ulimwenguni mote kahubiri Injili kwa kila kiumbe, amini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa, na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Kwa jina langu. Huyu si pepo alikuwa anaongea? Mwenye mamlaka juu ya pepo nani? Haya, soma Mathayo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni ulimwenguni mote kawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sasa mimi ndiye nilipewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na mamlaka ya duniani nikawapa ninyi, ili kwa hiyo mamlaka mwende ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Haya, soma Biblia yako vizuri Kenya. Inasemaje katika Mathayo 16:19? Chochote utakachofunga duniani kimefungwa mbinguni. 18:18 Mathayo inasemaje? Sakabaki. Kwa hiyo usipofanya kitu Bwana hataweza kufanya kitu. Si kwa sababu hana uwezo, ila amekabidhi ofisi kwa kanisa, na kanisa lisipotumia kalamu yake, lisipotumia zile funguo katika hiyo ofisi, basi ofisi itakuwa kama haina mtu, isiyofanya kazi. Itakuwa kama wafanyakazi wake wote wamekufa kwa corona. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Baba mbinguni, ninakushukuru kwa heshima ulionipa katika Kristo Yesu. Umeniheshimisha, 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 umeniinua, umenitukuza juu ya kila uadui, juu ya kila nguvu, juu ya kila mamlaka, juu ya kila enzi, juu ya maradhi, juu ya magonjwa, juu ya madhaifu, juu ya taabu, juu ya mateso, juu ya kesi, juu ya uonevu, juu ya uchawi, juu ya uganga, juu ya uganga, juu ya nguvu zote za giza. Umenitukuza na vyote vimekuwa chini ya nyayo zangu. Hakuna chochote kinachoweza kunidhuru. Na sasa hivi natangaza uhuru kwenye mambo yote, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye elimu yangu, ya kazi yangu, kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari ya chochote kinachoitwa kwa jina langu. Fungua, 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 fungua. Unazo funguo, unayo mamlaka. Msalaba umefanya kazi, umekutukuza kwa jina la Yesu. Tumia hiyo heshima uliyopewa kwa kazi ya msalaba. Tumia hiyo heshima uliyopewa kwa kazi ya msalaba. Tumia hiyo heshima uliyopewa kwa kazi ya msalaba. Seti mambo yako, weka mambo yako kama unavyotaka, chochote unachotaka sema na kuondoa kwa jina la Yesu. Na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Maana msalaba wa Kristo umenitukuza, na haya ndio maajabu ya msalaba, haya ndio maajabu ya msalaba, haya ndio maajabu ya msalaba wa Kristo. Nena, nena roho shaka. Tumia hiyo heshima ambayo Bwana amekupa. Tumia hiyo heshima. Tumia hiyo heshima. Tangaza kabisa kwamba Bwana umeniheshimisha, umenitukuza, umenipa mamlaka, umeniinua juu ya kila uadui, umenifanya nisiwe mtu wa kushindwa, kama ilivyoandikwa katika Warumi 8:37 kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Hakuna uadui, hakuna mila na desturi, hakuna urithi wowote kutoka kwa baba au kwa mama unaweza kuharibu maisha yako, kuzuia mafanikio yako, kuzuia kustawi kwako, kuzuia ndoa yako, kuzuia kazi yako, kuzuia elimu yako. Hakuna, hakuna, hakuna. Hebu tumia ufahamu wako sawa sawa, tumia ufahamu wako sawa sawa. Nataka kuona watu walio serious na wanachokifanya, watu wanaotambua wanachokifanya, watu ambao wako serious na wanachokifanya, watu ambao wameamua kutumia neema kupiga hatua kwenye maisha yao. Maisha yako yako mikononi mwako, maisha yako yako mikononi mwako. Unao hiari ya kujiweka huru na unao hiari ya kujiweka kwenye utumwa. Yako mikononi mwako, maisha yako yako mikononi mwako, yako mikononi mwako.
Simama juu. Nayo kwa matendo ya sheria, haki inayopatikana kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, kwa hekima yangu, kwa elimu yangu, kwa uwezo wangu, nakataa kuanzia sasa kwa jina Yesu, maana mimi sio ulimwengu, mwenyeji wangu ni mbinguni, ni mwenyeji pamoja na watakatifu, ni mtu wa nyumbani mwake Mungu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Na kwa sababu hiyo natangaza matokeo yangu, ushindi wangu, amani yangu, furaha yangu, mafanikio yangu, kuinuliwa kwangu, kustawi kwangu, kukubalika kwangu, hakunitegemei mimi, hakunitegemei mimi, kunategemea neema ya Mungu leo katika Kristo Yesu, kunategemea kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Maana neema haijawahi kushindwa, neema haijawahi kupata changamoto, neema haijawahi kuojiwa, neema haijawahi kutiliwa mashaka. Neema imeshinda mbinguni na duniani, na ninatembea katika hiyo neema. Uhuru wangu, ushindi wangu, baraka zangu, mafanikio yangu, kustawi kwangu, kutambulikana kwangu, kuonekana kwangu, kusikilikana kwangu ni neema ya Mungu inanitambulisha. Kwa hiyo kazi ya msalaba, na kwa sababu hiyo haki zote ambazo zilikuwa zinanishinikiza nizitafute kwa hekima yangu na zifutilia mbali, naipokea haki ya Mungu na ushindi na baraka na mafanikio na ustawi na kuongezeka na kibali kinachotoka katika kazi ya msalaba, kibali cha Mungu ambacho nimekipokea kwa neema ya Mungu leo katika Kristo Yesu, kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, katika kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye elimu yangu, kwa wana wangu, binti zangu, wokovu wangu, huduma yangu, namtegemea yeye aliye neema, Yesu Kristo. Neema kwenye maisha yangu imeshinda na ananitambulisha popote nitakapokuwa, usiku na mchana, niingiapo nitokapo, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mjini natambulishwa na hiyo neema ya Mungu leo katika Kristo Yesu. Mashambani natambulishwa na hiyo neema ya Mungu. Kwa mataifa yote ya ulimwengu natambulishwa kwa hiyo neema, kwa jina la Yesu Kristo. Neema, sema neema, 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 neema imeshinda, imeshinda kwenye mambo yangu yote. Neema imeshinda kwenye mambo yangu yote, kwenye kazi yangu, kwenye elimu yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye afya yangu. Neema imeshinda, neema imeshinda, neema imeshinda. Tembea tembea ukisema neema, neema, neema. Ona ushindi ulio katika neema, ona ushindi ulio katika neema ya Mungu, ona ushindi. Tembea katika neema, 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 neema imeshinda na wasaka. Ona ushindi, ona ushindi, ona ushindi katika mambo yako yote, hata kama ni kwenye afya, ona ushindi kwa sababu ya neema ya Mungu. Maana ni msalaba uliofanya yote, huo msalaba uliofanya yote, huo msalaba, huo msalaba, huo msalaba wa Kristo ndio uliofanya yote hayo. Naona unatembea kwenye ushindi wako, unatembea kwenye ushindi wako, kwenye amani yako, kwenye furaha yako, kwenye changamko lako. Rabo shakara wakoya leketema sheketama yaka rabobosha lekema mashaka. Maajabu ya msalaba wa Kristo, maajabu ya msalaba wa Kristo, maajabu ya msalaba wa Kristo. Rakata leketeta rabosha leketena mashata lekesaika. Kwa jina la Yesu, Mungu tukamesha. Sema tema teke. Anza ndani yako, anza kusema. Usifungue kinywa. Usifungue kinywa, anza kusema ndani yako. Neema imeshinda. Neema imeshinda. Neema imeshinda. Neema imeshinda. Neema imeshinda. Neema imeshinda kwenye mambo yangu yote. Neema imeshinda.
Neema imeshinda. Kama una kesi, tangaza neema imeshinda. Kama una jambo lolote linakusibu, tangaza neema imeshinda. Usifungue kinywa, lakini hakikisha roho yako inaomba. Tangaza neema, ushindi wa neema. Shangilia ndani yako kwa ushindi wa neema. Neema, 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 neema. Acha kumangamanga, usisikilize ndugu yako anafanya nini wa pembeni, usitazame ndugu yako wa pembeni anasema nini. Wewe ng'ang'ana, neema imeshinda, neema imeshinda. Nahesabiwa haki pasipo matendo yangu. Neema imeshinda, neema imeshinda. Nahesabiwa haki pasipo matendo yangu. Kazi ya msalaba imenitukuza. Na haya ndiyo maajabu ya msalaba wa Kristo. Na haya ndiyo maajabu, haya ndiyo maajabu, mambo ya kushangaza, mambo ya kustaajabisha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kazi ya msalaba, kwa hiyo kazi ya msalaba, kwa hiyo kazi ya msalaba. Usiache kuomba, usiache kunena. Ona ushindi usiokutegemea wewe, unaitegemea ni imani yako tu kwa kile alichofanya Yesu msalabani, kwa kile alichofanya Yesu msalabani. Usimame kwa hiyo haki ya Mungu aliye hai. Sione neema kushinda katika mambo yako yote, kukupendeza katika mambo yako yote, kuondoa kesi, kuondoa uadui, kuondoa hoja, kuondoa hoja zote za maadui, kuondoa hoja zote za ibilisi, kuondoa kazi zote za ibilisi, kuondoa mitego yote ya ibilisi, kuondoa vikwazo, kuondoa vifungo, kuondoa vizuizi, kuondoa hasara, kuondoa kutokufanikiwa, kuondoa nuksi, kuondoa mabalaa kwenye maisha yako, kuondoa maradhi, kuondoa magonjwa, kuondoa mafarakano, kuondoa njaa na kiu kwenye maisha yako, kuondoa tabia mbaya kwenye maisha yako. Neema imeshinda, neema imeshinda, neema imeshinda, neema imeshinda, neema imeshinda. Robokoya reke sakarama robo shata reki kisakarama yondo rosha kita mandelo shaka reke saikarama rogo tana masaikirika shaka reke tanga mosaika. Naona neema ikitakasa watu, ikiosha watu, ikivusha watu, ikifanikisha watu, ikiinua watu, ikitambulisha watu kwa jina la Yesu. Neema, neema inatambulisha watu, neema, neema inatakasa, inaosha watu, inasimamisha watu ramakoya, inainua watu ramashaka. Neema ramasaika, neema ramakoya inafungua watu ramasaya reke shakarama. Neema iliyo katika damu ya Yesu, iliyo katika kazi ya msalaba, neema ramashata. Pokea kuvuka, pokea kuvuka kwa neema, kwa neema. Yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya sheria yatimizwe ndani yangu na ndani yako, ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho. Watu wanaoitumainia neema, watu waliosimama kwenye neema, watu walioamua kuitumia neema kwa utimilifu. Pokea hiyo robo shata reke mashenterika seseketa, mambo yako yote yaende kwa neema, na kwa hiyo neema vifungo vimekatika, na kwa hiyo neema vifungo vimevunjika, mikataba imekatika. Kwa hiyo neema wewe umepatikana, kwa hiyo neema umefunguliwa, kwa hiyo neema umeponywa, kwa hiyo neema umewekwa huru, kwa hiyo neema, kwa hiyo neema una kazi, kwa hiyo neema umekubaliwa, kwa hiyo neema umeolewa, kwa hiyo neema umeoa, kwa hiyo neema umefanikiwa na mashaka. Na katikati yetu anatembea, yuko katikati yetu, anatenda kazi. Pokea, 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 pokea. Ni saa yako ya uhuru, ni saa yako ya uhuru, ni saa yako ya uhuru. Itangaze neema kuweka huru, itangaze neema kukupa ushindi, itangaze neema. Ona neema. Asante Yesu, asante Yesu. Tulia hivyo hivyo, usimangamange, usihangaike. Hata kama ni uchawi uliorogwa ukiwa tumboni, neema inakutoa kwenye huo uchawi. Hata kama ni uganga uliofanyiwa kabla hujazaliwa, neema ya Mungu inakuweka huru, inakuweka huru, inakuweka huru, inakuweka huru. Hata kama umerogwa na baba yako au mama yako, neema inakuweka huru, inakuweka huru, inakuweka huru. Hata kama alisema huyu ni mwanangu mwenyewe kumzaa, huyu ni mwanangu mwenyewe kumzaa, ametoka katika viuno vyangu ama ametoka katika tumbo langu, na kwa sababu hiyo hatafanikiwa, natangaza neema inakutoa, neema inakutoa, neema inakutoa, neema inakutoa, neema inakutoa, neema inakutoa, neema inakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa hayo ndio maajabu ya msalaba, hayo ndio maajabu ya msalaba, hayo ndio maajabu ya msalaba. Ugonjwa wowote unaotokana na uchawi kwenye maisha yako ama kuangiwa kwa kitu chochote kilichotumika, neema inakutoa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo ya maradhi, mapepo ya magonjwa, mapepo ya kansa, mapepo ya vidonda vya tumbo, mapepo ya vivimbe kwenye tumbo la uzazi ama la chakula, mapepo ya ukimwi, mapepo ya maradhi yoyote, natangaza neema imekufungua, neema imekufungua, neema imekufungua, neema imekufungua, neema imekufungua, imekuweka huru kwa jina la Yesu. Maradhi ya macho, maradhi ya masikio, maradhi ya mgongo, maradhi ya mifupa, maradhi ya uti wa mgongo, kwa sababu yoyote ya kisayansi ama ya kidunia, natangaza neema inakutoa, neema inakutoa, kwa kuwa hayo ndio maajabu ya kazi ya msalaba. Maajabu yote ya utumishi wa siri kutoka kwa wahenga kwa maisha yako, neema inakutoa, neema inakutoa, neema inakutoa, inakufungua. Na hayo ndio maajabu ya kazi ya msalaba kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Uhuru wako ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Uponyaji unapita, uponyaji unapita, uponyaji unapita, unapita, unapita. Haya ndio maajabu ya msalaba, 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 haya ndio maajabu ya msalaba. Uzima na kutokuharibika. Haya ndio maajabu ya msalaba, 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 haya ndio maajabu ya msalaba. Uzima na kutokuharibika. Rabo shata ya makonya. Maajabu, maajabu ya msalaba, maajabu ya msalaba. Haya ndio maajabu ya msalaba, haya ndio maajabu ya msalaba, haya ndio maajabu ya msalaba, haya ndio maajabu ya msalaba. Rabo shaka rekekeka mandelebo shaka. Haya ndio maajabu ya msalaba. Maajabu, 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 maajabu ya msalaba, maajabu ya msalaba, maajabu ya msalaba, maajabu ya msalaba. Ndo haya, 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 maajabu ya msalaba. Haya ndio maajabu ya msalaba. Uzima na kutokuharibika, ushindi katika mambo yako yote. Haya ndio maajabu ya msalaba, haya ndio maajabu ya msalaba ambayo Bwana alitenda Rabosaka, mambo ya kustaajabisha, mambo ya kustaajabisha ambayo watu wasikiao masikio yao yatawasha, watu watakaoona macho yao hayatastahimili, mambo ambayo hayajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Haya ndio maajabu ya msalaba, maajabu ya msalaba, maajabu ya msalaba. Haya ndio maajabu ya msalaba, haya ndio maajabu ya msalaba. Raboshaka rekekeibashaka raborobosaka, maajabu ya msalaba, maajabu ya msalaba, maajabu ya msalaba. Haya ndio maajabu ya msalaba, haya ndio maajabu ya msalaba. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa ajili ya kuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye Yesu Kristo katika mfano wa mwili na ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati, maagizo ya sheria yatimizwe ndani yetu, tusienenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Na haya ndio maajabu ya msalaba ambayo Bwana anayatenda ndani yako sasa, anayatenda ndani yako sasa, anayatenda ndani yako sasa, anayatenda ndani yako sasa, kwenye mambo yako yote. Rata shata, rata shata, rata shata, rata shata shaka rekesakarakoya raroshaka renderoshakata, mambo ambayo hujawahi kuwaza, mambo ambayo hujawahi kufikiri, mambo ambayo hujawahi kuambiwa, mambo ambayo hujawahi kusikia, mambo ambayo hajawahi kuingia katika moyo wako. Hayo ndio mambo ambayo Mungu ameachilia kwako katika maajabu ya msalaba, mambo ya kuduaza, mambo ya kushangaza yanayofanyika ndani mwako, yanayofanyika ndani mwako, kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, kwenye ardhi yako, kwenye mashamba yako, kwenye dawa zako za chakula. Rakatamayando rosakata. Haya ndio maajabu ambayo Bwana anafanya kwenye kuta za nyumba yako. Roshaka rekekemashaka. Haya mambo ambayo anafanya Bwana Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba, kwenye elimu yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye fedha yako, ramashata weko saka. Hata kama una kesi, ni maajabu ya msalaba yanaonekana kwako. Robosha rekekesha raborosata. Hayo Mambo yamebadilika na sasa ni saa ya kustaajabia maajabu ya msalaba. Maana Mungu wetu anapenda watu waokolewe na kupata kujua iliyo kweli. Ni saa ya kutukuzwa kwako kwa hiyo kazi ya msalaba. Ni maajabu ya msalaba roboshata. Yaani mapinduzi, ni mapinduzi, ni mapinduzi yanafanyika. Mapinduzi yanafanyika kwenye mambo yako. Mapinduzi ya Wakorea. Nani alisema kwamba akili yako haiko sawa sawa? Maajabu ya msalaba yameweka akili zako kuwa huru. Upone akili zako, upone kumbukumbu zako, upone kumbukumbu zako, upone ufahamu wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ndio maajabu ya msalaba. Loko tena. Asante Yesu. Watu wanafunguliwa, watu wanajibiwa maombi yao. Waliomba kazi, kazi inafunuliwa, kazi inafunuliwa, kazi inafunuliwa, kazi inafunuliwa, kazi za kumtukuza mfalme wetu na Bwana wetu zinafunuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haya ndio maajabu ya msalaba. Pokea, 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 pokea. Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini, anatembea kwa kila mmoja, anafanya kazi ndani ya kila mmoja, anauisha kila kitu kilichokuwa kimekufa kwa ila za adui, anafanya mambo kuwa mapya kwenye maisha yako. Haya ndiyo maajabu ya msalaba, haya ndiyo maajabu ya msalaba. Hata kama umekwisha kuombewa mara ngapi, lakini hukupona, leo ni siku yako ya kupokea muujiza wako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni saa ya vita kupiganwa. Vita sio vita ya malaika kama ile iliyopigana wakati ule. Hii ni vita ya mfalme mwenyewe wa wafalme na Bwana wa Bwana. Kisasi cha damu ya Yesu Kristo katika madhabahu za uovu zilizokuwa zikishikia nafsi yako, zikikutumikisha kwenye uovu. Ni vita la basaka, ni vita la makoya, ni vita la makoya la basaka. Leke tana kasete, lende boboshata, leke ketanda masaka. Kisasi cha damu ya Yesu juu ya madhabahu zote za uovu zilizokuwa zikishikia nafsi yako, zikikutesa, zikikushikilia na kukutumikisha. Ni saa ya maajabu kutokea huko wakilipuliwa na kuvunjwa na kuharibiwa. Ni saa ya wewe wako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Hauwezi kushikiliwa tena kwenye uovu, hauwezi kushikiliwa tena kwenye utumwa. Maradhi hawezi kukaa ndani yako tena, magonjwa hawezi kukaa ndani yako tena. Rokoshata, maana wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni hekalu la Mungu aliye hai. Mungu aliye hai anaishi ndani mwako. Vitu vilivyokufa haviwezi kukaa ndani mwako. Shetani aliyeharibiwa na majeshi yake haviwezi kukaa ndani yako. Mahali pake ni pande za chini za shimo. Nao ni mtakatifu wa Mungu ambaye mwili wako ni hekalu la Mungu aliye hai. Ni saa ya udhihirisho, ni saa ya Bwana kutukuzwa kupitia kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Wadui juu ya kichwa chako kwa Mungu aliye hai. Ni saa ya kuondoka. Unayeyuka kama vile hujawahi kuwepo. Shauku ya kumpenda Mungu, moto wa kumpenda Mungu, moto wa kumtumikia Mungu ndio unaoachia sasa ndani yako, ndio unaoachia sasa ndani yako. Macho ya kumwona Bwana wa msalaba, Yesu Kristo, shujaa wa sekolo, ambaye yeye ndiye anayeshikilia uhai wako na mambo yako yote, yeye ambaye kwa yeye umeshinda na zaidi ya kushinda. Yeye ndiye anayetangaza kumhofu na kumcha kwenye maisha yako yote, kumtukuza, kumuinua, kumhimidi, kumsifu, kumbariki, kumhubiri rabosheketa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ramashaka, moyo wa kumpenda Bwana, moyo wa kumcha Mungu, moyo wa kumtukuza Mungu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Imeshinda kwa mambo yako yote, kwa watoto wako wa kike na wa kiume. Neema imeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mume wako, kwa mke wako, kwa ndoa yako, kwa tabia yote, neema imeshinda. Katika mikwamo yote, iwe ya kiuchumi, neema imeshinda. Na kwa hiyo neema unatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu, maana umepokea msaada utokao juu kwa Mungu aliye hai katika kiti cha enzi cha Kristo. Neema imeshinda kwa habari yako. Asante Yesu.